People, including a middle-aged woman, died on the spot following a grisly road accident involving a matatu and a trailer along the Nairobi-Nakuru highway. During late Tuesday afternoon, accident farm 10 kilometers from Naivasha town. 7 passengers were injured, 3 of them seriously. The accident occurred after a trailer that was heading to Nairobi from Nakuru hit a pedestrian before losing control and ramming head-on into the oncoming matatu. In the process, the driver of the matatu passenger died on the spot. The accident led to a major traffic snarl-up along the busy highway.
Nilikuwa natoka safari Nairobi, nikakuta jam, na katika kuondokea jam nikakuta kwamba kuna accident ambayo imefanyika mahali hapa Naivasha, na kutoka kuangalia nikagundua kwamba ni my brother, driver ni my brother ambaye alikuwa anaendesha hiyo gari, lakini nimekuta wameshaondolewa. Na kwa hivyo kwa sasa sina mambo mengi ya kusema, maana sijaelewa hasa ile accident ilitokea kwa njia gani, lakini nimeelezewa kwamba ni trailer ambayo ilikuwa tayari imegonga mtu. Sasa katika kuondoka kutoroka, akakutana na hiyo Nissan ikitoka upande wa Nairobi na akaweza kuigonga.
Kuna venye huyo jamaa alikuwa anatoka na hii side, amekuja hivi ndo akapatana na hiyo transit kumgonga ndo ika lose control, alafu ikapatana na hiyo Nissan. Hivyo ndo imehappen. Mimi nilikuwa tu hapo hivi.